Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Okay, tayari tuko Bukoba na tuko kwenye uwanja wa Gymkhana, sehemu ambako ndiko kutatolewa heshima ya mwisho kwa huku upande wa Bukoba, na nimekutana na Steve Nyerere. Steve, heshima yako.
Sasa hali vipi bwana?
Kwa mara nyingine tena pole sana na msiba.
Asante bwana.
Pole pia na safari. Safari ilikuwaje by the way?
Kwa kuwa tulikuwa tuna nia moja ya kuja kumzika kaka. Safari haikuwa mbaya. Tulimtanguliza Mungu sana mbele na Mungu alisimama na sisi kwa kuwa tulikuwa tunaenda kumzika Ruge Mutahaba.
Kuanzia Dar es Salaam mpaka tumefika Bukoba bado watu wanaonekana ni wengi sana, ingawa Ruge Mutahaba alikuwa mtu wa kukaa sana nyuma, anawatanguliza watu, lakini watu wamejitokeza kwa wingi sana. Hii inakupa picha gani wewe?
Ulioyafanya ndio atakufanya uwe. Kwa hiyo mimi nadhani kwetu aliyoyafanya Ruge Mutahaba leo, hata kama alikuwa yuko mbele ya kamera, lakini ameweza kusaidia na nisema ameweza kufungua milango kwa vijana wengi sana. Na utakuta hadi wazazi wengi wanalia, wengine hata hawamjui Ruge kwa sababu wanaamini kabisa kuna vijana wao ni wasanii, lakini walipitia kwenye njia ya Ruge au muonekano wa Ruge. Kwa hiyo mimi kwangu naona Ruge ni mtu ambaye hakutaka sifa kujionyesha sana, lakini alikuwa ni mtu ambaye vijana kama vijana, taifa kama taifa tunamtegemea kwa namna moja ama nyingine. Mimi kwangu Ruge ni mfano wa kuigwa. Tumegawanyika katika makundi, kuna mapresenter, kuna mameneja, bila kamera hawafanyi kazi. Lakini Ruge umeona kwa mfano wa kuigwa kabisa kwamba hakuwa na haja ya kamera, alikuwa na tija ya kuwasaidia Watanzania maskini, alikuwa na tija ya kuwasaidia vijana, alikuwa na tija ya kukuza mziki na sanaa kwa ujumla ya Tanzania. Huyu ndio Ruge ninayemjua mimi.
Labda pengine na leo ndo safari yake ya mwisho, tunaenda kumpumzisha nyumba yake ya milele. Sisi ambao tumebaki, una ujumbe gani kwetu, kwa sisi wasanii, kwa watangazaji, wasanii, waandishi wa habari?
Tukitaka kumuiga Ruge, tuwe wazalendo tu. Tuwe wazalendo, tuwe wabunifu kwenye vitu ambavyo vyenye sifa kwa taifa. Tusifanye ubunifu kwenye vitu ambavyo havina tija kwa taifa. Tuwe wabunifu kwenye vitu ambavyo vina tija kwa taifa, kuwasaidia vijana. Tukitaka kweli tuna nia kumuenzi Ruge, lazima vijana tumuenzi kwa ubunifu wa hali ya juu. Lazima tusameane, kwa sababu tumekuwa na dukuduku ya mambo mengi ya ajabu ajabu. Lazima tusameane, tumbebe Ruge, tumuenzi Ruge kwa kupendana, lakini kuwa wabunifu katika kazi zetu.
Na wapo watu ambao mpaka Ruge Mutahaba anafariki labda pengine hawakuwa na maelewano naye mazuri, na wapo wale ambao walimaliza matatizo yao. Kwa wale ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa hawana maelewano mazuri, una nini cha kuongea nao? Sasa hivi hatunaye tena Ruge, hakuna tena nafasi ya kusema tusameheane.
Niliwahi kusema kwamba juzi nilisema kupitia kwenye vyombo vya habari kwamba wale ambao wanaidhihaki maiti sio watu wazuri kwetu, kwa sababu sifa moja ya sanaa, Ruge alitufungulia milango, alifungua geti hivi, ingieni. Mule ndani tulikuta vitu vingi sana. Wengine waliondoka na faida, wengine waliwahi kula ile faida, umeshanielewa. Wengine waliondoka na maburungutu ya madawa ya kulevya, wengine wakaondoka na uvutaji bangi, wengine wakaondoka na ubunifu. Sasa mimi nadhani wale waliondoka na ubunifu na waliotengeneza na sikio la kusikiliza, ndio maana wamefaidika mpaka leo. Jamani, hii sanaa ni kubwa sana. Tunapopata mtu kama Ruge anatuongoza vizuri, na leo siku yake ya mwisho, hata kama mmekosana, lazima mnabaki kusameana na mnamwombea kwa Mungu safari yake. Maana naamini Ruge ametugusa wengi. Sasa hivi wasanii, zamani huwezi kumkuta msanii atakavaa suti. Zamani huwezi kumkuta msanii ana gari. Zamani huwezi kumkuta msanii ana mategemeo ya kujenga au anaishi kwenye nyumba yake. Na tuliona wasanii wa zamani walivyoishi mpaka vifo vyao. Lakini sasa hivi wasanii wadogo tu wenye umri wa miaka 18, 17 unamkuta mtu anaenda site. Hayo ni manufaa kwa taifa. Umeshanielewa? Leo unamkuta msanii mdogo anaendesha kitu ambacho sawa sawa na cha mbunge barabarani. Hayo ni manufaa kwa taifa. Leo unamkuta msanii ana biashara zake, hategemei sanaa. Hayo ndio mambo muhimu.
Asante kwa muda.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.